Karibu, hii ni Unyakyusani Empire Village Production. Kama kawaida tumekuwa tunakuletea simulizi za stori mbalimbali, na leo tuko na stori inayokwenda kwa jina The Villagers Empire, himaya ya wanakijiji. The Villages Empire, himaya ya wanakijiji. Kabla ya usaliti kutokea, maisha ya wanakijiji hawa yalikuwa ya furaha, umoja na utamaduni ulioimarishwa. Wanakijiji walikuwa na mfumo mzuri wa ushirikiano. Walifanya kazi pamoja katika shughuli za kilimo, uvuvi na shughuli za kila siku, wakishirikiana ili kuhakikisha kwamba mahitaji ya kila mmoja yanatimizwa. Kila mwaka kijiji kilikuwa kikifanya tamasha kubwa kuadhimisha mavuno na sherehe za kitamaduni. Hizi zilikuwa fursa za kukutana, kuimarisha urafiki na kusherehekea mafanikio yao pamoja. Wanakijiji walikuwa na utamaduni wa kuhadithiana hadithi za mababu zao ambazo zilikuwa zinawafundisha maadili na umuhimu wa umoja. Hekaya hizi zilikuwa sehemu muhimu ya maisha yao na ziliwafanya wahisi kama sehemu ya historia kubwa. Kila familia ilikuwa na mila na desturi zao, lakini waliheshimu mila za kijiji kwa ujumla. Walikuwa wakisherehekea matukio kama ndoa, kuzaliwa na mazishi kwa pamoja, huku wakihakikisha kwamba tamaduni zao zinahifadhiwa. Siku zilikwenda, miaka ikasonga mbele. Uongozi na usimamizi wa Chifu Ambokile alikuwa kiongozi mwenye hekima na mwenye busara. Aliongoza kwa mfano mzuri, akihakikisha kwamba maamuzi yanachukuliwa kwa maslahi ya jamii. Wanakijiji walimheshimu na walikuwa na imani naye. Kila mwezi walikuwa wakifanya mikutano ya kijiji ambapo kila mwanakijiji alipewa fursa ya kutoa mawazo na kujadili changamoto zilizowakabili. Hii ilisaidia sana kujenga umoja na kuongeza uelewa katika jamii yao. Maendeleo na uchumi, ambapo uchumi wa kijiji ulikuwa unategemea kilimo na wanakijiji walikuwa wakilima mazao mbalimbali kama vile mahindi, mihogo na matunda. Walifanya biashara na vijiji jirani kubadilishana bidhaa na huduma. Wanakijiji hawa walikuwa na mfumo wa elimu kawaida ambapo watoto walifundishwa kuhusu kilimo, uvuvi na mbinu za jadi za maisha. Hii iliwasaidia sana kuwa na ujuzi wa kujitegemea. Ushirikiano wa vijiji jirani, ambapo kijiji hichi kilikuwa na uhusiano mzuri na vijiji jirani, wakifanya biashara kwa kushirikiana katika matukio ya kijamii. Waliheshimiana na walikuwa na makubaliano ya kusaidiana katika nyakati za shida. Wanakijiji walifundishwa umuhimu wa kusaidiana, kuwa na upendo na huruma na kukabiliana na changamoto za pamoja katika jamii zao. Maisha ya wanakijiji siku hadi siku yaliendelea kuwa mazuri, lakini kabla ya usaliti yalikuwa ya amani na umoja, ambapo kila mmoja alihisi kuwa na thamani na mchango katika jamii. Hali hii ilitoweka polepole na kuibuka kwa usaliti ambao ulisababisha mizozo, kutokuelewana na kuharibu uhusiano wa karibu ambao walikuwa nao wanakijiji hao. Nani msaliti wa kijiji? Ni swali ambalo kila mmoja anataka kujua. Tukutane katika simulizi sehemu ya pili.